Na familia yake kuna
Nikipendana naye na jamaa lake liko na na biko na moyen.
na mama
Na sasa banainga mwele ndoa na hakuna upendo baba. Na njo maana hapa Paulo iko na compare upendo wetu, upendo ya bibi na bwana kama upendo gisi Yesu Kristo alipenda kanisa.
kanisa
Kanisa njo bibi harusi. Na kama Yesu alipenda, alijisakrifie. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Upendo iko mo sacrifice. Kama unaweza kuwa baba, unaweza kuwa mume, unaweza kuwa bwana, hautaweza kujisakrifie juu ya bibi yako. Ile bunyumba juu ya kwamba haiko.
kabisa
Kitu ya kwanza, donc kila kitu yote tunaweza kuzungumzia hapa ni kitu ya kwa yenye tunaweza kuzungumzia ni upendo, kumupenda. Mzee alishagusia hapa juu ya ukipenda bibi yako, bugali ya mzuri atakusongea, musosi ya pie kabisa, ile tunasemaka blocage de sauce.
Sauce bloquée.
Unakula musosi, atakugongea hayo saa mere pala nagonga musosi utaikula.
Eh.
Jua nini? I love you. Unaona? Donc njo ile papa Baleke, mtumishi wa Mungu, kitu mimi natafuta kugusia hapa ni upendo. Hakuna bunyumba yenye watu wanaweza kuishi ndani kama wapendani. Haviwezi kuwezekana. Amen.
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 Sijue kama tunaweza kusoma tuprofite kusoma Waefeso sura mwile 5 ku 28 ya 30. Sasa ni 28 ya 30.
Mhm.
28 ya 30.
Iko hapa. 5:28.
28 nasema hivi. Hivi vile vile
Inafaa waume
inafaa waume kupenda wake wao wenyewe kama mili yao yenyewe.
miili yao wenyewe.
Donc unaona kama gisi unapenda. Unajua kama kuko watu wenye, mimi nasemaka kuko watu wenye makuple zengine banaweza kuwa biko wanatembea munjia. Bibi kule mbele, bibi iko kunyuma. Hapendi ajua hata kama ni bibi yake.
Voilà.
Ngo msikie haya
Na anasikia haya.
basi, hiyo kama shao
Si unaona gisi mzee unavalisha bibi yako pale. Donc gisi unavala veste pale unapendeza, na njoo vile bibi yako anapaswa pendeza. Me utakuta manyumba makuple mingi, ukiingia makuple mingi utakuta swate bwana hana hata pantalo.
Ndio.
Hana pantalo ya mzuri. Kama uko bibi unapaswa penda, unapaswa jikaza kuangalia vile bwanako gisi unauzaka masipere, na njoo vile ubebe bwanako kule chateau auze veste ya griffe.
anavaa
Vraiment.
Gisi utauza meshe, tafutia bwanako kiato ya mzuri. Bwanako avale mzuri. Na we bwana, kuko babwana wengine wanajipenda huku mudunia.
Mhm.
Kuko babwana wengine anajipenda. Donge yeye tu ni yeye. Mefika munyumba yake uangalie bibi yake. Iko na kemba. Iko anateseka. Ni njoo hapa Paulo anasema ya kwamba tujipende, gisi, tupende wake wetu gisi tunavyopenda mili zetu wenyewe. Haleluya.
Amen.
Gisi mzee unakata himandevu yako mzuri vile, na njoo vile bibi yako angare.
Amen.
Gisi unapotia makiaje, yani sasa mnatoka, mimi nampenda bibi yangu juu sasa tunatokaka napenda angalie sasa mimi napendeza wala.
Eh,
Mimi nasema ndio unapendeza.
na anapendezaga kweli.
ah, vraiment.
Donc tunaangaliana. Juu kuko bwana wengine anaweza toka bibi yako anaweza kutoka kunyumba, kumbe hakufunga nini tirete yake nani mwenye. Unajua kuko vitu vingine benye hata bafie bako balisha komala. Mama, hata bafie bako kuna kitu ulifanya pale saa mbele tukie nilifurahi sana. Mzee anaweza sema ulimsumbua. Mzee anaweza sema ulimsumbua na ilikuwa okay. Hata unakoma, hata bafie wako wanakomala. Haiko bafie wako ndio watakufungia tirete, haiko bafie, ni bwana yako ndio atakufungia tirete.
Kabisa
We pasteur, we baba. So tunafikaka kumakanisa. Baba labda aliacha tirete yake. Haiko mu evangeliste ndio atasema pasteur kravate yako ni bibi yako.
kabisa.
Unaelewa?
Unapasha mcontrôler mbele ya toto.
Donc jinsi unavyojipenda wenyewe, mwili wako ndio unapenda, kwa sababu we na mke wako muko one, mwili
Mwili mmoja.
Amen, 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 amen.
mmoja. Asante sana.
Wow. Mwili mmoja.
Ndiyo.
Yeah.
Na natumaini hata hawa sisi wote tunajua ni mwili mmoja, pasteri.
Mm.
Lakini mbona tunashindwa kukaa kama mwili mmoja?
Mm.
Ndo swali langu linakuja pale. Tuko mwili mmoja, Biblia inatuambia tuko mwili mmoja, lakini mbona tunashindwa sasa kukaa? Sijui tunaweza wasaidia aje hawa ndugu yetu kweli.
Kuna pastere moja kuna tufata Australia, Pasteur Julien rafiki yangu iko natufata Australia, alikuwa anauliza namba kama iko ku WhatsApp kwa sababu anaweza kuita ku WhatsApp.
Asante. Namba iko, aende
Ndiyo connected ile namba unaweza kuiconnect kwa WhatsApp na utaita kabisa ni 204 869 44 60.
ya iko kwa WhatsApp. Ndio.
Mungu akubariki. Mm.
Bo, niongeze pale kidogo.
Mm.
Hii verse ulisema tupende wake zetu kama vile tunapenda miili zetu.
Mm. Mm.
Nilisema mbele nikasema hivi,
Mm.
bale banaume wanapiga mabibi yabo.
Mm.
So unapiga mke wako, so unakumbuka kama ni mwili yangu hii.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Kwa nini kumpiga mwanamke? Eh?
Mm.
Ni kukosa mafundisho, ni kukosa kuelewa mwenyewe.
Mm.
Eh? Mwanamke yako chombo cha kupiga.
Mm.
Eh? Ni chombo cha furaha, ni chombo
Mm.
Chakulea vizuri.
cha bariki, ambayo inabariki, ni chombo ya kulea vizuri.
Mm. Mm.
Eh?
Ndiyo.
Ni mtu wa kutengeneza vizuri, aonekane vizuri, na njoo heshima yako na wewe.
Mm. Mm. Ndiyo.
Eh?
Mm.
Wewe utakuwa kumpiga bibi yako madore, avimbe. Sasa n'est pas, haiko kitu mzuri.
Mm.
Eh? Mchunge vizuri, mulee vizuri. Eh?
Mm.
Na watoto yako watafurahi na batakuwa bien,
Ndiyo.
Proud
Mm.
batakuwa proud na wewe, batakuwa proud
Mm.
na wazazi wao.
na wazazi wao. Wakati mimi nasikia watoto wangu wenyewe wanasema bwana,
Amen. Mm.
Nashie Mungu akitupatia wabwana sawa pa.
kama Mungu ananibariki mimi napata bwana sasa baba yangu, nitakuwa bien.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe najisikia, Mimi mwenyewe najisikia, mimi nasikia bien.
Banatafutaka bwana wa sasa tu baba yao.
Oh, donc mimi maana niko baba wa bien alors. Eh?
Mm.
Maana mimi naoa wa bien, maana mimi najikomportaka vizuri. Bo, na mimi nasikia bafia wanasema, katu ni vile mama yetu. Eh? Bagarso bana, oh, katu tunapata mama kisa mama yetu. Iko kitu mzuri kusikia vile.
Mm.
Ça c'est un très bon témoignage. Kama unasikia kwa mtoto wako anasema vile, iko proud ya weye, proud ya wewe mama yake, proud ya baba yake, ça fait du bien.
Mm. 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 Mm.
Inakusaidia wewe mwenyewe na wewe inakutia proud.
Mm.
Njoo ile.
Mm.
Ndio. Ni kitu mzuri sana.
Sawa.
Ndiyo.
Nafikiri tumeongea sana kwa wababa.
Mm. Mm.
Wacha acha ni mbele kuingia maulizo niseme maneno kidogo.
Ndio.
Mm.
Niseme nipane pilier ine, eh?
Mm.
Zinajenga nyumba.
Mm.
Hey, sekre hiyo sasa inakuja.
Pilier ine zile zinajenga nyumba.
Sekre sasa, chukua kalamu na karatasi.
Unajua sijui kama ulishaona nyumba
Sekre sasa.
Mm.
yenye iko na kote tatu.
Mm.
Hayakuwa
Ndiyo.
Nyumba zote ziko na pembe ine.
Ine. Mm.
Njo zinajenga nyumba vile.
Mm.
Alors, ile pilier ine ya kujenga nyumba,
Mm.
ya kwanza ni upendo,
Mm.
ya pili ni soumission,
Mm.
ya tatu ni uvumilivu,
Ndio.
Mm.
na ya ine ni msamaha.
Ndiyo.
Njo pilier ine za nyumba.
Mm.
Kama nyumba yenu muko ile mambo ine, foyer yenu iko stable.
Mm. Ndiyo.
kabisa.
Foyer yenu iko stable na haiwezi kutikisika.
Kabisa. Pastor, nataka urudie tena. Nataka kusudi msikilizaji yule ambaye anatufuata aelewe vizuri. Eski unaweza zirudia pole pole kusudi kila mtu azielewe vizuri.
Pilier ya kwanza ni upendo.
Ya kwanza, Upendo.
Mpende mke wako vile unajipenda mwenyewe.
Ndio. Pilier ya pili ni uvumilivu.
Mm.
Uvumilivu.
Eh?
Mm.
Ndio.
Pilier ya kwanza ni upendo.
Mm.
Ndio.
Pilier ya pili ni soumission.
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 Mm.
Utiifu, eh?
Mm.
Utiifu.
Yeah.
Mtiifu ya.
Juu munyumba kama hakuna upendo hakuna soumission.
Mm.
Kabisa.
Na kama hakuna soumission hakuna upendo.
Upendo.
Mm.
Ile vitu mbili vinaenda vile.
Mm.
Bo, kuvumiliana munyumba na kujua kulombana msamaha
Vinatembea pamoja.
Ndio.
njo pilier ine zile za foyer.
Mm.
Foyer yoyote.
Soumission,
Utiifu,
Uvumilivu na
uvumilivu Na
uvumilivu.
msamaha.
msamaha. Hayo mambo manne
Kama munyumba yenu muko ile mambo ine, basi nyumba yenu iko strong na hakuna kitu inaweza kubatikisa.
imesonga mbele kabisa,
Juu upendo, kama unampenda mke wako utamchukulia.
utamchukulia kabisa,
Kabisa.
Kama unampenda mke wako hauwezi kumpiga. Kama unampenda mke wako hautamtesa, hautamtukana, hautamudharau, hautamkosesha amani, utamfurahisha tu kwa sababu
hautamtesa, hautamnyima amani na raha,
Wababa, tunasikia asiri.
unampenda.
Kasiri yako wako wanatupatia wazee.
Ya pili, mwanamke kama iko soumise kwa bwana yake, atapata kila kitu kwa bwana yake.
Kasiri kabisa.
Kama iko tu soumise, bwana atampenda, bwana atamfanyia n'importe quoi juu iko soumise.
Ndio.
Ya tatu ni uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu kwa nini?
yaani kuchukuliana
Uvumilivu ndio kuchukuliana. Juu ya nini? Kwa sababu hamuko malaika, muko watu wanadamu, muko na mili, na kwenye kuko watu ndio kwa gongana, lakini kujua kuvumiliana.
na kuko watu wanagongana.